Na mimi wakati nampa mtu adabu, simpi adabu ya maisha, nampa adabu ya muda fulani ili ajirekebishe katika makosa yake.
Kuja hapa, kuja. Ronny, kuja tafadhali, simama hapa.
Kuja hapa Ronny. Msipigane, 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 mtapasua simu.
No, simama hapa. Simama hapa Ronny.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, so by the way leo niko na not Sarah, Mary na daktari. By the way amemtafuta kwa muda mrefu akaniambia kabisa mimi nahitaji nizungumze na daktari, nimuelezee kile kitu ambacho kiko moyoni mwangu, na mimi mwenyewe kwa kweli nimetia bidii zaidi kuhakikisha kuwa Mary yuko hapa na daktari. Na by the way, daktari ni mtu ambaye hapatikani sana. So mimi kwa kweli hata mimi mwenyewe nikimtafuta wakati mwingine anapiga chenga sana, anapiga mitini, lakini namuelewa because ana kazi mingi ya kufanya, na mimi kwa kweli sina kitu ambacho cha kufanya. Cha muhimu zaidi leo tupige story zaidi tujue inakuwaje, because unajua sitaki nipoteze muda mwingi sababu mambo yatachemka. Mambo Mary?
Poa sana.
Uko fresh barida?
Niko fresh.
Hali yako?
Niko poa.
Wakati mwingine unatabasamu tu, hujui kama ndugu yako ako kwenye tatizo.
Tabasamu naye ni lazima tu. Mm.
Mwenyezi Mungu akikubless.
Yeah.
Daktari, mambo?
Salama sana.
Okay, pole kwa usumbufu, najua kabisa uko very busy na mambo mengine sana na kukaba huku na kule, lakini samahani kwa kila kitu na asante sana because unajua unatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa nikikuhitaji hata kama ni kidogo bado napata muda wangu, na ni kitu ambacho kwa kweli sito take for granted, na kushukuru sana daktari.
Shukrani. Kwa kweli hata vile unaniangalia hivi sijalala, sababu nimefanya kazi usiku mzima jana, na hivi sasa pia nahitaji kusafiri. Nikimaliza hii shughuli ambayo iko hapa sehemu siku ya leo, nahitaji pia kusafiri, yani sina muda kabisa. Sababu vile walikuwa wameniambia nataka kukutana na mimi nikasema ni sawa. Sababu ni mtu ambaye tumefanya naye kazi mingi, kwa hivyo nikasema nitafunga shughuli yangu kidogo ili nikuje tuzungumze. Kwa hivyo naomba tu nieleze labda jambo la muhimu ni gani ambalo liko sehemu hapa ndio nijue.
Okay daktari, kando na kukuelezea kitu ambacho labda kimefanya tumekuja hapa, kuna kitu moja ambacho watu wanauliziaga sana, wanauliza mbona daktari hapendi kujionyesha sura, ni mtu ambaye kila wakati anajificha ficha ndani ya sijui ni nini, kitu ambacho kwa kweli watu wengi hawajui kwa nini. Hebu angalau warudie tena, angalau kama wale ambao hawajui at least wajue.
Unajua mimi nafanya kazi sehemu mbalimbali na kuna watu ambao wanataka nifanye vitu ambavyo si sahihi. Kuna mtu anakuja kuniambia daktari, mimi nimekosana na mtu fulani nataka kumtoa uhai. Na mimi kila mara nasemanga kwa kamera kwamba mimi huwa siui wala mimi hutengeneza. Mimi hutengeneza wala siharibu. Hiyo ndio chanzo kubwa ambayo mimi nafanyanga, yani sitakingi yani sura yangu ionekane. Ila mi kazi huifahamu, kuja kwa ofisi yangu huwezi nipata nimevaa hii kitu. Kuja kwa ofisi yangu utanipata kama niko mimi mwenyewe. Siwezi ficha sura yangu, ila kwa wakati wa kamera najua watu wengi sana wanatazama kamera, kwa hivyo ndio maana nasemanga wacha nikuwe private kidogo.
Okay, Mary, so ni vizuri zaidi niwapatie nafasi msungumze na umwelezee ni kitu gani ambacho labda kimefanya umemtafuta na ni kwa nini unahisi kuwa ni vizuri asaidie ndugu yako, because pia kuna ule wakati mwisho tukikutana ulisema wacha dunia imfunze, na bado umeweka akilini kuwa dunia imfunze bado Ronny ama?
Hapana, siwezi taka ndugu yangu aadhibiwe na siwezi pia taka kitu kibaya kimtokee. Chenye tu ningependa
Okay, muongelesha daktari sasa. At least umuelezee ni kitu gani ambacho labda unahitaji.
kwangu mimi daktari, nilikuwa nahitaji kama ingewezekana usimwadhibu ndugu yangu. Ndugu yangu namuona ni kijana mwenye nikaa hajielewi, nikaa pia ako na hiyo ujana mwingi unamsumbua, so naona tu ni vyema asamehewe. Si vizuri ukimwadhibu na hiyo adhabu yako by the way niliona iko si poa by the way. That's why niliona ni vyema nikutafute nikuongeleshe, at least kama itawezekana asamehewe tu.
Unajua ni kwa nini mimi vile nilikuwa nimesema awali kwamba mimi huwa siharibu, mimi hutengeneza. Na mimi wakati nampa mtu adabu, simpi adabu ya maisha, nampa adabu ya muda fulani ili ajirekebishe katika makosa yake. Na mimi sikuwa na nia ya kumpa ndugu yako adabu, ila vile tulikuwa tumesikizana na yeye, naona ni kama atekeleze vile nilikuwa nimemwambia. Naona amekuwa na kiburi kingi.
Na nataka kupunguza kiburi kidogo tu. Ndio wakati mwingine ajue kwamba lazima aweze kuheshimu wakubwa wake. Nampa adabu tu kidogo. Hata wewe najua kwa upande mwingine nitakuwa nimekusaidia, sababu najua pia wewe najua unamshikia nguo, lakini najua kuna sehemu pia anakukwaza. Kwa hivyo ndampa tu adabu kidogo, akishika adabu basi ndamweka kwenye hali yake ya kawaida, sina shida.
Iko sawa daktari, kulingana na vile nimeona ukiongea, kama ni adhabu tu kiasi utampa, then arudi kwa, yani arudi at least ajue kumbe kuna vile mtu anaweza adhibiwa kwa njia fulani ili arekebike. Inaweza kuwa vizuri juu hata kwangu mimi mwenyewe kuna wakati last time tukipatana na yeye nilijaribu kumuongelesha, but kulingana na vile hata mimi mwenyewe alikuwa ananijibu ama kuniongelesha, mpaka ikafika mahali akakimbia akatoroka akaniacha. So nilibaki nimekwazika, but hiyo kitu haikunifurahisha. So inaweza kuwa vizuri pia pande mwingine kama unaweza muadhibu, so long as ukue uniassure atarudi akuwe sawa, mi sina shida.
Wajua huyo kijana ni kulingana vile mimi namuona, ni kijana mzuri, ni kijana ambayo anaweza kuwa na hekima akipatiwa njia sahihi ambayo anafaa kufuata. Isipokuwa tu kuna vitu ndogo ndogo ambazo vinamsumbua. Kitu ya kwanza, ako na tamaa sana, ako na tamaa ya mali. Ni kijana ambaye anajituma, ila ako na tamaa mingi excess. Na hii tamaa ambayo imemfanya mpaka anaanza kuongea vibaya. Unajua ukiwa unaongea vibaya, lazima pia ujue unaongea na nani na kwani unaongea sababu gani. Kwa hivyo mimi naomba tu nimwadhibu ili aweze kunyoka, juu najua hata wewe kesho bado utamhitaji.
Okay, daktari, nikukatisha kidogo. So we mwenyewe hata kama hatolipa zile hela ambazo, by the way umenikumbusha Mary, ulisema uko na zile hela 200,000, uko nazo?
Hela ninazo na niko tayari kupatana na Sara kama itawezekana, arudishiwe pesa zake. But so huyu kijana tu ndio amekuwa tatizo hapa katikati. Juu kumuelewa, yani sijamuelewa. Yeye alikuwa ananiambia ni vyema nimpatie hizo hela mwenyewe arejeshe. Kitu ambacho mimi siwezi fanya. Namuelewa vizuri, namjua. So nilitaka tupatane na Sara kama itawezekana. That's why nilitaka niongeleshe daktari kama itawezekana. Daktari kama hiyo adhabu yake ataiweka kando kidogo, tupatie Sara pesa zake, tuelewane, hiyo story iishe. Lakini tena pia nimejaribu kufikiria nikaona ni vema daktari amwadhibu so that hata next time mimi pia ataniheshimu kama dadake mkubwa.
So uko tayari kabisa ndugu yako adhibiwe kwa njia yote ile, cha muhimu zaidi arudi kwenye hali yake ya kawaida na asije akawa ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo kwa kweli sio afifurahishi binadamu yoyote, sio?
Kwangu mimi pia sifurahii tabia ambazo ndugu yangu ako nazo.
So ni tabia gani ambazo labda maybe unahisi kuwa huyo ndugu yako anazo ambazo hupendi kabisa, kando na kula pesa za watu?
Yaani ndugu yangu ako na hiyo tabia ya kubishana, kutoelewa, tabia ya tamaa mingi, yaani tabia ya kutoheshimu wa mtu mzima ama mtu mkubwa kumliko, unaona? Kitu kama hiyo hainifurahishi kwa kweli. Juu kwangu mimi ndio dadake, hana dada mwingine, hana kaka mwingine, ni mimi tu na yeye ndio tulizaliwa wawili hivyo. So mimi nasikia uchungu sana wakati ambapo yeye ananijibu vile anataka, ananiongelesha, sifurahii by the way. Nashindwa nitamwadhibu kivipi na ni mtu mzima. Sasa unaona hata unashindwa ukijaribu utamwadhibu kivipi sasa. So that's why nimeambia daktari hata kama kuna njia yote ile anaweza muadhibu tu ile ya kidogo, yani kiasi tu.
So akimwadhibu sana utahisi kuwa hajafanya vizuri.
Ili hapana, pia mimi nitaifeel si poa, but daktari ameniahidi atamwadhibu tu kiasi. Mi nitafurahia by the way pia sometimes, yani ajue ama ajifunze kuishi na wengine na pia kukaa kama kijana mzuri. Mi naweza furahia sana juu yani kulingana na vile tumelelewa na yeye na tumekaa na yeye, ni kijana yani sijui nitasema aje
Ni kijana mtukutu sana.
sana.
Okay, so daktari, kitu ambacho labda unacho cha mwisho kuzungumzia ni kipi? Maana sitotaka nipoteze muda wako mwingi sana, maana najua kazi ambazo unazo ni mingi kwa kweli. So bila kupoteza muda, hebu tuambie ni ujumbe wako wa mwisho kwa wale watu ambao labda Kando na watu ambao labda wanasema umevaa hivi nini nini. So hebu tuambie kuhusu Ronny.
Ronny nataka ni mnyoshe. Nataka kijana mzuri sababu nataka pia awe kioo cha jamii.
So una mpango unataka kumfanyia nini angalau ashike adabu yake?
Hiyo
Weka hadharani kabisa ama ni siri?
ni siri ya daktari. Hiyo siwezi nikaambia kila mtu, ila kile ambacho kitatokea kila mtu atakiona. Ila nataka nimnyooshe sababu najua bado dada yake kesho atamhitaji. Sababu lazima niweke kwenye mstari ndio kesho ajue nini anafaa kufanya kama mtu mzima. Sipendi mtu ambaye anacheza na hela za mtu mimi. Na kitu ingine nikimaliza, mimi watu wengi wanasema, oh, daktari amevaa sijui vitu gani. Unajua nini mimi navaa hizi vitu. Kitu ya muhimu ni kazi ifanyike. Kitu ya muhimu ni kazi ifanyike. Mambo ya kuvaa sioni kama iko na shida. Mimi tu sitaki kuonekana kwenye kamera, ndio maana navaa mask, sababu kuna watu labda, unajua si kila mtu atakupenda. Katika hii kazi ambayo naifanya ni watu wengi wananitafuta. Kwa hivyo lazima pia nikuwe private kidogo, ila mi nataka kuhakikisha kwamba kijana amerudi kwenye hali yake ya kawaida na atii mandugu zake wakubwa mpaka wadogo.
Okay, nashukuru sana by the way, na sitaka kupiga story mingi sana maana nitakuwa napotezea muda sana daktari, na ni kitu ambacho kwa kweli nimefurahikia. Ametafuta muda wake, ametenga muda wake kuja kunizungumza na mimi, na kusema kweli ni kitu ambacho nimefurahikia sana, na Mary amehakikisha kuwa yeye yuko very ready kabisa, mambo yachemke zaidi, dadake apate adhabu zaidi. Na tukimalizia na nyuma ya kamera ni mtu mbali kabisa, ningezungumzia mtu mbali kabisa anaitwa Kevin Mnyamwezi kabisa, anafanya kazi nyingine amazing zaidi. Bye bye till next time.